Wao wanataharuki, wanasema ametoka klabu kubwa amekuja Simba Sports Club huku Tanzania watu kama wana mashaka fulani hivi kwa Suleiman Mwalimu.
Kwanza niseme jambo moja, waandishi, nawapenda sana na nawashukuru sana waandishi kwa kazi kubwa na kazi nzuri mliofanya. Na moja amebaki kwenye weredi, bakini humo humo kwenye huu weredi, lakini tumieni vyombo vyenu vizuri kuwaeleza Watanzania Simba ni kubwa kuliko Wydad.
Simba?
Simba ni kubwa kuliko Wydad. Nina ushahidi na kwa nini Simba nasema kubwa kuliko Wydad. Moja walionituma niseme kwamba Simba ni kubwa kuliko Wydad ni shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Yes. Nenda kaangalie lenki ya vilabu bora katika bara la Afrika. Simba na Wydad nani yuko juu?
Simba Sports.
Simba na Wydad nani mkubwa? Kwa hiyo kuna muda wengine tumieni vyombo vyenu vya habari, toeni elimu nzuri kwa wasikilizaji wenu. Simba ana pointi 48 kwenye shirikisho, Wydad ana pointi 38. Yawezekana kuna vitu viwili waandishi hamtaki kuvitumia kuwaeleza watu. Kuna ukubwa wa historia na kuna ukubwa wa uhalisia. Kwa hiyo Wydad alikuwa mkubwa kwa historia, Simba mkubwa kwa uhalisia. Maana yake historia ni kitu kilichopita, uhalisia ni kitu ambacho kipo. Kwa lazima tumpongeze Suleiman Mwalimu, ametoka kwenye timu ndogo. Kama kweli anakuja Simba Sports, nieleweke vizuri, kwa sababu wanaothibitisha kwamba mchezaji huyu amekuwa tayari ni Simba wenyewe kwenye vyombo vyao vya habari.
Kama ni kweli,
Kama ni kweli ikatokea Buru striker Suleiman Mwalimu akaja kuitumikia Simba Sports, amepiga hatua tatu mbele kwenye football.
We KISUGU we.
Leo hii ni IBS siri. Wydad wameleta barua nne wanaiomba Simba waje kucheza kwenye Simba Day. Kwa ukubwa wa Simba bado Simba tunaendelea kulinga.
Za ndani hizi. Hizi za ndani hizi.
Kwa ukubwa wetu Simba tunaendelea kufanyaje?
Kulinga.
Kulinga.
Kwa nini mnamtaka mkubwa gani ili aje kwenye Simba Day?
Wakubwa ambao tunajua wako juu yetu. Al Ahly.
Ndio mnaowataka, mshacheza nao sana.
Yes.
Ila Yanga nakutaka sana.
Inawezekana Dar es Salaam Africans akatutaka siku zote, hata wewe ukirudi nyumbani, kati ya mtoto na baba, nani anakuwa na furaha zaidi? Mtoto anakuwa na furaha zaidi kumkubali baba, kuona namna ambavyo baba ameleta na zawadi gani. Kwa hiyo wao kututaka sisi ni haki yao, ni wadogo, si ni wakubwa.
Mpo tayari?
Tuko tayari, tutakutana tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sio kwenye Simba Day. Wao ndio walikuwa wa kwanza kabisa kutuma maombi.
KISUGU,
Kwenye Simba Day sisi tuliwapa masharti yatimizwe, tuko tayari kucheza nao.
Masharti gani?
Cha kwanza, walipe mshahara wachezaji wa Simba kwa miaka 2 mfululizo, alafu kwa siku moja. Masharti ya pili, wachezaji wa Simba wakakaa kwenye hoteli ya nyota 5 kwa mwezi mzima.
Kwa nini masharti hayo?
Si ni timu kubwa, nataka kukaa na mkubwa, lazima ufuate masharti ya wakubwa.
KISUGU, basi tuweke nukta hapo bwana.
Kabla ya kuweka nukta, leo juma ngapi?
Leo Jumatano, Alhamisi,
Kesho, kesho kutwa
Ijumaa.
timu ya taifa.
tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. National team ya Tanzania tunakutana na Morocco.
Kwa hiyo hii upo. Hii upo.
Mechi sio nyepesi, ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo inahitajika nguvu za Watanzania. Kuna namna ambavyo wachezaji wetu wanakwenda kupambana kwenda kupata matokeo mazuri. Kiingilio kimewekwa bei rahisi, kiingilio reasonable, ambao naamini kila Mtanzania anaye uwezo wa kufanyaje kulipa. Lakini niwaombe sana Watanzania, mwenye 10,000 ana uwezo wa kununua tiketi 5 akamgaia Mtanzania mwenzake, kuona namna ambavyo anakwenda kushiriki na kwenda kushangilia timu ya taifa ya Tanzania. Niwashukuru sana waandishi wa habari, niwapongeze sana,
KISUGU, kabla hujatushukuru, waambie kwanza Watanzania wawahi haraka sana kukata tiketi kabla hazijaisha.
na taarifa nilizokuwa nazo tiketi sijui kama kesho zinaweza kufika. Kwa hiyo Watanzania shime shime wakachukua tiketi waone namna ambavyo tunakwenda kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki timu ya taifa. Timu ya taifa Tanzania 3, Timu ya taifa kutoka Morocco nil. Shukrani sana.